Hello guys, after a long search for my mother and then I made that TikTok video, this is actually the message that I got on 5th June 2025. And that 5th June 2025, I called this lady when she shared a number with me. We talked, and then later on I was able to talk to my mother. And this is the last voice. I don't know if I had not recorded this voice, I don't know whether I would ever hear her voice again. So this is what I've been playing for the most of the time, because it's too personal. People say that your mother abandoned you and she never wanted to see you again, only to learn that as much as I've been looking for my mother, she has also been looking for me. So I'll just let this audio play. The parts that she will use Luhya, I will upgrade it to translation, which will be in English or Swahili. But that is how it went. Yeah, let us just listen to the voice. Okay. Hello?
Shikong'olo.
Mama.
Bwakhira.
Wili.
Babu uno mukora, natafuta namba yako siipati. Nimejaribu mbinu zote sipati.
Oi mama.
Shikong'olo.
Eh?
Mwana wanje, uli mulamu?
Ndi mulamu mama.
Shendu wote tu, Nyasaye ashilindire.
Khali nze naranga khukhaba 2017.
Ehe.
Sijawahi kupata.
Baba yako ndio mbaya. Akinitumia namba, hiyo namba inasoma tu vitu vingine. Sio wewe. Na nikasema kama ni hivyo, wacha tu, Mungu si Asumani. Lakini siku moja utanipata.
Oi mama.
Wakati ya mtoto, alikuwa mtoto wa Philip mwenye alikufa. Akasema mtoto, ati mtoto ametoka Nairobi na mtoto amekufa. Nikamwambia hehe, yule amekufa. Unipigie kwa simu mtoto ako na matanga. Ati hapana. Sasa tusaidiane namna gani?
Alikuwa mtoto wangu mama.
Ai, Shikong'olo khuyabelesa omwana wenyene mana nindoho katoto. Huyo babako tu. Mungu amuongeze miaka 6,000. Ni mimi huyu tu mamako. Ule Florence tu mwenye nilikuwa napika chang'aa mkikula.
Kwa sababu sasa nimepata the closest number. Mbere ngo ndulingo mukolobo.
Oh, ulingo mukolobo. Sasa uko Nairobi?
Eh.
Okay.
Wewe umesema uko wapi? Nikuja nikutafute, uko wapi?
Sasa nani Milele kupatia namba, utafika tu hapa, Milele atakuleta.
Sawa mama.
Mimi huyu tu kuja baba, Mungu naye anakusudi.
Nitakutafuta mama, nitakutafuta.
Nitafute. Adelaide amekuwa mtu mwingine. Adelaide ana amani na wenzake. Adelaide amekuwa tu kivyake.
We?
Ndakubolera katoto mwana wanje, shinyala khukhumeta. Hii mwaka wa pili mimi sijai kuona Adelaide.
Mama nakhala.
Alafu nyakhanangeza ndaumia shilenje, Adelaide shemulolata, abana batiti bana bashughulika inasi nende omusiani wenyu mukhulundu uli Masakha. Katoto kenako kweli, kweli.
Manyita mama, sikuwa najua.
Niliuliza Adelaide akasema, oh, Anthony alisema ati mama alitoroka kama sisi bado wadogo, mambo ya mama sijui. Na nikajua Adelaide na Jane Makanga same same.
Mama, pole sana. Mimi nimekutafuta tangu 2017. Wakati nilimaliza form 4 nilikuja kukutafuta.
Ehe.
Nikaenda kwa Auntie Paslita.
Ehe.
Mwaka 2023 nikakuja tena.
Ehe.
2024 last year nikakuja kukutafuta, nikaenda kwa Auntie Paslita tena, akaniambia ulikuwa tu hapo siku mbili umeenda.
Ehe, si ungepeana namba?
Ako na namba yangu?
Ako na namba yako?
Auntie Paslita ako na namba yangu.
Sasa maajabu ya Firauni, alikuja hapa akanielezea, lakini hakunipatia namba yako baba.
Jesus Christ.
Kata niwikhalanga omwoyo kwirundukha embezane khurumbulanga.
Nilimpea kwa namba yangu kwa sababu hata naamua akoshe mshiti, naamua kwa M-Pesa. Sasa lazima kwa namba yangu, si ndio?
Hakunipatia. Mungu mmoja, siwezi nikakutanganya, wewe ni mtoto wangu. Siwezi nikakutanganya ati nimfanye yeye ni mzuri ama wewe mbaya. Hapana, sikupata chochote wallahi mtume.
We?
Ndakupa yanga tando ni toto.
Acha nijipange nikutafute mama.
Wewe ujipange tu, kisha tapora hata sasa Mileta kupatia namba yangu, tutakuwa tukiongea baba.
Hakuna shida.
Ni mimi huyo tu kuja ni mimi nimeumia. Mkuu sasa hii natembea mimi ni mlemavu upande mmoja.
Nini ilifanya mama?
Nilianguka mguu ilifunjika.
Pole sana.
Lakini kwa wakati Mwenyezi Mungu naye ananipenda. Hao watoto wananishughulikia. Adelaide amekuwa nyama ya msituni.
Pole sana mama. Acha nijipange nikutafute.
Sasa hata alikuwa hapa mwaka juzi. Nikafanya nini Arlaya? Nikafanya nini? Nikamwambia nipe namba ya Adelaide. Ati baba alisema nisikupatia namba ya Andoni. Acha niripoti makosa yote.
Jesus.
Si uongo.
Pole sana mama, pole sana. So unaona Mungu amejua sababu hata mimi huwa naomba nikutane na mamangu. Hata sura sikukumbuki mama.
Sasa mama Fasilita akasema ati umejenga nyumba nyumbani ya kifahari. Ndio nilikuwa namkomanisha sasa, alijenga nyumba ile kuna shamba, ajenge nyumba nje. Hapo kwa boma anajenga nyumba ya nini na hapo kuna uchawi tele. Niliambia mama Fasilita.
We. Mama usijali, bora mnaniombea hata huko nje tutajenga.
Bora uwe mzima, ninapoenda kuomba lazima nataji familia yangu yote.
Amen.
Usiwe na wasiwasi, nimekuona hata nimeshtuka. Sababu hata Mungu yuko ngani.
Eh?
Yaani vile milioni nionyesha nilishtuka, hata ulikuwa unakula nani? Mimi sikukula, yani nimeshangaa tena ni ndoto na sijaamini ni wewe.
Ni mimi mama, niko hai.
Ai, Mungu naye. Lakini wewe baba yenu tu.
Msamehe tu.
Nitamsamaha.
Amen. Asante mama. Sawa,
Asa ndomela kwataka sukari shilingi 20 ngula sukari mwana wanje.
Munambe.
Khunamba nende simu yanje.
Ah, mbe namba yo.
Mwesi.
Sawa, nakutumia inaisha na 45.
Sawa, haina noma.
Aya, karibu bro.
Aya, asante.
Yawitso manyane nende abana benyu. Ula bola bolanga ine uyu alakhukhaba paka Nairobi wamenya. Wola bola ine umilika uno. Shali kama mi Adelaide ta.
Sawa sawa mama. Aya.
Aya, kuwa na jioni njema.
Asante. And that is the last communication I ever had with my mother. I have nothing to say. Subscribe. Thank you.